Ili kuwa na maendeleo ya kweli katika taifa lolote lile, suala la elimu bora ni njia sahihi ambayo ni tegemeo sahihi na lenye tija itakayofanikishwa kiufasaha na uwepo wa walimu bora na jitihada za wasomaji ambao huwa tegemeo katika utekelezaji wa ndoto binafsi na maendeleo ya nchi.
Maendeleo ya kweli katika nchi yoyote ile hutegemea elimu bora kwa wote. Elimu bora kwa wote kwa kiasi kikubwa hutegemea ubora wa walimu. Kuna walimu wa aina tatu duniani. Mwalimu wa nyumbani ambaye ni mzazi au mlezi, mwalimu wa shuleni ambaye kapitia kwenye taaluma ya ualimu ana cheti chake, na kuna mwalimu wa tatu ambao wengi watu mfahamu, mwalimu mazingira. Mwalimu mazingira anahusu watu na vitu. Miongozo yote ambayo leo mnaishuhudia hapa ikizinduliwa inalenga kujenga hoja juu ya ukweli huo. Maendeleo ya kweli, elimu bora kwa wote. Halafu elimu bora, walimu bora. Halafu walimu wa aina tatu. Kwanza walimu wa nyumbani ambaye ni mzazi au mlezi. Halafu na hamia shuleni, mwalimu bora yule shuleni aliyesomea vyuo akana cheti chake. Na mwisho ukizubaa umepigwa, mwalimu mazingira.
Elimu ni moja ya nguzo muhimu za maendeleo ya jamii na ya kila mtu binafsi, kwani kupitia elimu watu hujifunza kufikiri kwa makini, kufanya maamuzi sahihi, kuwa wabunifu na kuwasiliana kwa ufanisi, na husaidia kukuza ujuzi unaohitajika ili kupata kazi na kufikia malengo ya maishani kwa mmoja mmoja au taifa kiujumla. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.